Ng'wasi Kamani.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 198 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu inayotolewa kutokana na 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa mujibu wa kifungu cha 37A cha Sheria ya Fedha za Serikali za Mitaa na kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za mwaka 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kuboresha na kuhakikisha mfumo wa kutolea mikopo isiyo na riba kwa makundi haya, ikiwa ni pamoja na maboresho ya sheria na kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo ya 10% ya mwaka 2024 pamoja na kuimarisha mfumo wa kielektroniki wa utoaji na usimamizi wa mikopo ili kuongeza ufanisi katika utambuzi wa walengwa, usimamizi wa mikopo na urejeshwaji wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na makundi haya ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kunufaika na mikopo ya 10% isiyo na riba, bado wanaweza kunufaika na mikopo yenye riba nafuu katika taasisi za fedha zilizopo nchini.
Mheshimiwa Kamani.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nianze kuishukuru sana serikali kwa majibu mazuri, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa mapitio makubwa yaliyofanywa katika mfumo wa kutoa mikopo hii ya 10% iliyolenga kuleta ufanisi. Mheshimiwa Naibu Spika, na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, pamoja na marekebisho ya kikanuni ambayo ameyazungumza mbele yetu hapa Mheshimiwa Naibu Waziri, ambayo yanalenga kuonesha kwamba pamoja na maombi kufanywa kwa njia ya vikundi, lakini bado kijana au mwanamke mmoja mmoja wana uwezo wa kutumia fedha hizo binafsi. Bado vijana na wanawake wameendelea kupata changamoto ya kupata watu ambao wanaendana kimalengo, wakaunda kikundi na kwenda kuomba mikopo ile. Je, serikali haioni haja ya kurekebisha tena kanuni hizi ili kuruhusu uombaji wa mikopo hii kwa vijana na wanawake kwa mtu mmoja mmoja? Swali la pili, pamoja na fedha hizi za 10% zinazotolewa kama uwezeshaji wa mitaji kwa makundi maalum, tunayo mifuko ya uwezeshaji wa vijana ambayo imekuwa ikikumbwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa fedha kwa ajili ya changamoto za vijana hawa. Sasa nini mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba inaongeza fedha katika mifuko hii ili vijana wengi zaidi waweze kunufaika na fedha hizi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwanza kumpongeza wakili msomi Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani kwa maswali yake haya ambayo yana maslahi mapana kwa ajili ya vijana wa Tanzania, lakini pia wanawake na watu wenye ulemavu ambao na wenyewe ni wanufaika wa mikopo hii ya 10% ya mapato ya ndani katika halmashauri. Kuhusiana na swali lake la kwanza, naomba niendelee kutoa ufafanuzi kwamba kwa maboresho ya kanuni ambazo zinasimamia utoaji wa mikopo hii, kikundi kitaomba mkopo kama dhamana, lakini ndani ya kikundi kile mwanakikundi sasa anaruhusiwa, wale wanakikundi wanaruhusiwa kukaa na kukubaliana wao wenyewe, kila mmoja kuwa na mradi wake. Lakini kwa maana ya uombaji wa mkopo, mkopo utaombwa na kikundi kama dhamana, lakini haizuii mwanakikundi kuwa na mradi wake yeye mwenyewe ndani ya hicho kikundi. Lakini pia kanuni hizi hizi zinaruhusu mtu mwenye ulemavu aweze kukopa yeye mwenyewe, tofauti na utaratibu uliokuwepo awali ambao ulilazimu hadi kundi hili la watu wenye ulemavu waunde makundi. Kwa hiyo serikali inatambua mahitaji ya wanufaika wa mikopo hii na kila siku inaendelea kuboresha taratibu ili kuweza kufikia ufanisi. Lakini kuhusiana na swali la pili la Mheshimiwa mbunge, serikali inaendelea, inatambua kwanza, na ndio maana kuna jitihada hizi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya uwekezaji mkubwa kuhakikisha anatengeneza mazingira ya kuwawezesha vijana lakini makundi haya mengine maalum kimtaji ili waweze kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Na serikali inaendelea kuimarisha sio tu kwenye upande huu wa mikopo ya 10% ya halmashauri, lakini kuimarisha mifuko mingine ambayo ipo ambayo inawezesha haya makundi maalum kupata mitaji. Mathalan, kuna mfuko huu wa maendeleo ya vijana ambayo mpaka sasa mwaka huu umeweza kuwekewa mtaji wa bilioni 1. Hizi ni jitihada za makusudi kabisa, lakini kuna mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ambao umeweza kutoa mikopo ya zaidi ya bilioni 2.7. Lakini vivyo hivyo tunaona kwamba kuna mfuko maalum wa watu wenye ulemavu ambao unatoa mikopo ya kufikia bilioni 1.14. Zote hizo ni jitihada kwa ajili ya kuhakikisha mitaji inapatikana. Lakini kuna fursa zingine ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya makundi mengine ya kiuchumi.
Mheshimiwa Waziri, asante, ameshakuelewa.
Kwa mfano, Mining for Better Tomorrow, kuwawezesha wachimbaji wadogo waweze kupata mitaji. Building for Better Tomorrow kwa ajili ya kuwawezesha vijana kuingia katika kilimo. Serikali itaendelea na jitihada hizi kwa sababu ni dhamira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwawezesha vijana, wanawake, watu wenye ulemavu na Watanzania wote kuweza kushiriki katika shughuli za uzalishaji mali. Asante.